Mstari wa 28. Sikia vile nasema. 28 inasema hivi, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Unasikia hapa Mungu anasema hata itakuwa, na hii ndio ile Petro aliongea katika kitabu cha Matendo ya Mitume ya kwamba mlisikia kwa Yoeli ya kwamba kuna siku Mungu atajaza roho wake kwa kila mwenye mwili. Kama uko na mwili na umeokoka, ni mapenzi ya Mungu akujaze na roho wake, kwa maana wewe ni mali ya Mungu, na lazima ili uishi kwenye maisha ya kiungu lazima ujazwe na huyu roho. Tuko pamoja? Hata itakuwa baada ya siku hiyo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Leo Mungu atamimina roho wake juu yako. Sema amina kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Katika Isaya nataka tuone kitu. Bwana Yesu asifiwe. Katika Isaya anasema nini? Isaya 43, 44, sorry. Isaya 44. Sikia vile anasema. Isaya 44 anasema nini? Anasema hivi. Aha, 44 ndio hiyo. Anasema mstari ngapi? 3. Anasema kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu, na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako na baraka yangu juu yao utakaowazaa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anasema nitamwaga maji. Tuko pamoja? 3. Kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu. Lazima kitu kimoja, lazima uwe na kiu, kiu, kiu. Sema kiu. Kiu. Lazima uwe na kiu. Yaani unamtamani Roho nijaze. Ninajiachilia, natangaza, najiachilia. Alafu Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii kiu inapatikana katika Mathayo 5:6. Anasema heri wenye njaa na kiu ya haki, Bwana atawashibisha. Bwana Yesu asifiwe. Heri aliye na njaa na kiu. Alafu mstari ambao utakutia moyo, ambao utajua ukitoka ule mlango leo umejazwa, ni mstari huu. Bwana Yesu asifiwe. Yohana Mtakatifu, Yohana wa kwanza, sorry. Bwana Yesu asifiwe. Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5, tuko pamoja? 14 and 15. Sikia vile nasema 14 and 15 unasema hivi ya kwamba na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia, na kama tukijua kwamba atusikia tuombacho chochote, twajua ya kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Haleluya, tunazo. Kwa hivyo wacha nikwambie, Bwana Yesu asifiwe. Kile kitu ambacho kitafanya ujazwe ni kiu, ni kujiachilia kwake, ni kumwambia Mungu leo uliokoka, ulipokea Roho, lakini kuna kitu kinachoitwa kujazwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kujazwa, hata pia hapa tuko wengi wetu tumejazwa, lakini kuna hatujazwa alafu tulijazwa siku moja na kikapotea kipawa. Lazima tuwe tunatamani kujazwa katika maisha yetu kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoendelea kujazwa kwenye maisha yetu kila siku, yanatupatia ulaini wa maisha ambayo tunakumbana nayo. Namba 2, kwa haraka sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa haraka sana. Namba 2, furaha. Unaona, Roho Mtakatifu anapokuja anakupa furaha. Nilikwambia kuna watu wanafurahia kwa misimu. Pesa ikiwa furaha iko, pesa ikiwa hakuna, hakuna furaha. Kukiwa na shida, lakini wacha nikwambie hii furaha ya Roho Mtakatifu ambayo tunaiongea. Bwana Yesu asifiwe. Hii furaha ni furaha ya ajabu. Hii ni furaha Watu hawawezi kuona shida ile ni nyeresi yako. Haleluya. Unajua kuna watu wanakuwa na shida mpaka hata wanazeeka haraka, wanakunjika hapa. Haleluya. Sema mimi sitakunjika hapa in Jesus name. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani shida mpaka uso, unajua shida zinafanya uso hauna raha. Kwa hivyo inaanza kukunja hapa na kuinyorosha itakuwa kazi sana. Lakini Holy Spirit ndio ana hiyo kazi ya kutusaidia furaha. Bwana Yesu asifiwe. Amani. Kuna kitu mfalme wa amani. Umesikia? Mfalme wa amani. Tumepewa mwana ambaye katika bega lake yeye ni mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu. Yaani amani, kuna amani ambayo kuna watu wanapataga amani baada ya vitu vizuri, lakini utakuwa na amani ambayo haina msimu. Haleluya. Kuna amani za misimu, ni kama maembe ya misimu. Kuanzia mwezi wa 9 tunajua ni wakati wa maembe, ikifika Januari, sasa hivi Februari anaanza kuondoka. Haleluya. Hiyo ya Mungu haina msimu, ya Mungu ni wakati wote. Ni wewe tu uendelee kujichochea katika maombi. Haleluya. Na wacha nikwambie siri moja ya ujazo wa Roho Mtakatifu, huwa inapenda uwe muombaji. Haleluya. Huwezi kujazwa tu na Roho Mtakatifu alafu humchochei kwenye maombi. Roho Mtakatifu chakula chake ni maombi. Bwana kani uko wapi jamani? Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu chakula chake ni maombi na neno. Anapenda ibada, anapenda uwepo wa Mungu. Ukianza kuona watu wanaondokea uwepo wa Mungu, jua kwamba kuna shida. Maana Roho Mtakatifu, hata ukijaa Roho Mtakatifu anakusukumaga kwenda kwenye uwepo wa Mungu. Maana anajua asipokuwa kwenye uwepo wa Mungu hana raha. Haleluya. Na furaha yako, sikia Daudi anasema, nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana, nilirukaruka waliponiambia twende. Kuna kitu alikuwa anakifurahia. Ukisoma katika Zaburi anasema, Bwana, neno moja nimelitaka kwako na ndilo nitakalo nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Yaani wakati Roho Mtakatifu unapofurika mafuriko, furaha yako inakuwa katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Na hata ukikosa ibada unasikia kabisa, unasikia kabisa hata mtu anakuja ibada anatubu. Yaani alikosa kitu. Lakini mtu ambaye hana hizo nguvu, hata kose Sunday tatu hata nne, anaambia Bwana asifiwe. Ni shetani alikuja. Yaani yeye hana ushuhuda. Ushuhuda wake ni shetani aliinuka jamani. Kwa hivyo akanizuia. Sasa wewe leo pokea nguvu ili shetani asikuzuie tena. Sema amina. Pokea nguvu, usiwe na ushuhuda ati shetani alinizuia. Hakuna muda wa shetani kukuzuia. Ni wewe ukiwa na ile nguvu utamweka shetani mahali anastahili kuwekwa. Sema amina jamani. Haleluya. Tuna watu katika nyumba ya Bwana. Kuna mtu ananipata. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tunaenda, mimi naenda kwa haraka haraka. Alafu nyingine nasema hiyo ni ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Yaani uvumilivu. Kuna watu wengi wameokoka lakini uvumilivu, yaani tunda hili ni moja lakini limebeba uwezo 9. Kuna hii inaitwa uvumilivu. Uvumilivu ni mtu ambaye anaweza stahimili. Ukikosa uvumilivu hata kwa ndoa yako utaondoka. Ukikosa uvumilivu kwa chachi utahama kanisa nyingi. Maana unafikiria hapa hakuna Mungu, unaenda kwa, na ukifika huko kwingine ndio unakuta hadi ai, hata siku hata afadhali kwa Msangi sasa, wacha nijaribu, maana kwa Msangi niliondoka mbali, wacha niende kwa nani. Bwana Yesu. Sasa unaweza kukuta mtu anazunguka zaidi ya kanisa 9 hata 10. Hizo kanisa ni mbaya? Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Si mbaya, ni kwa sababu huna roho ya kuvumilia. Kila wakati unasikia ni kiama ndio pengine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kile ambacho ninagundua, tunakosa hili tunda kufanya kazi ndani yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Uvumilivu, tunakosa nini? Uvumilivu. Hakuna mahali popote hapana uvumilivu. Hata hiyo ndio unakaa ni uvumilivu. Kuna wakati mwingine, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unakuta tu mzee amekuja anatupa kiatu huko, soksi inabaki juu ya dari. Unakuta shati amelitupa, yani design zake. Haleluya. Lakini wewe lazima uvumilie, ukae naye mpaka umnyoroshe arudi kwenye ango ile unataka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaenda haraka haraka. Uvumilivu, utu, wema. Kuna ule utu ambao unakaaga ndani ya watu. Unajua, wacha nikwambie, kuna watu hawana utu, ni kama wanyama. Utu ni ile feeling Unasikia ninapomfanyia huyu mimi kama ni mimi, yaani unajaribu kuvaa kiatu ya yule mtu. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Utu wema, kabla hujafanya kitu kwa mwingine, jiingize kwanza kwa ile kiatu. Lakini kama hauna utu, wewe unaweza unafanya tu maamuzi tu, hata ukimuumiza don't care. Haleluya. Utu unasaidia. Biblia inasema utu wema, yaani lazima uwe na utu. Watu wamekosa utu, ndiposa unaona watu wamekuwa kama wanyama. Mtu anachukua bibi anachinja chinja, anachinja chinja, anakatakata bibi mwanadamu mwenzako, na hata uogopi, unachukua bagi una seti vipande, yaani kama ulikuwa umeenda shambani kukata mahindi. Haleluya! Si unaona utu hauko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mtu anaingia tu kwa nyumba anasema leo nakatakata, anakuta bibi amezalisha bibi watoto tano, na anachukua kisu anakata bibi, anakata watoto wote, anamaliza. Ulikuwa unawazalia nini? Si Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu utu hauko. Shetani amevalisha roho ya unyama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa unaona wakati kulikuwa na mfalme mmoja alikuwa anaitwa Nebukadneza. Wakati alianza kukosa utu, akakosa kumtambua Mungu na kumweka Mungu kwenye nafasi yake, Mungu alikasirika, akamwambia wewe hunijui wewe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko anasema Mungu akamgeuza Nebukadneza akawa mnyama. Na Nebukadneza akatoka ikulu, State House kama ile ya Ruto, akatoka na akaja hapa Tsavo Estate, akaja kukaa na wanyama na ndovu na paka. Haleluya. Hata mimi naonaga babuni ni watoto wa Nebukadneza. Maana ukiangalia wana akili kama watu. Hata huko Amerika wao wanapika, wao wanaenda sokoni, unakutana tu na kikapu yake. Haleluya. Lakini ukiangalia wana asili ya kibinadamu sana. Nebukadneza hapo aliacha mbegu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Vitu tukivikosa, kanisa linakuwa maskini. Kanisa linakuwa na watu wenye hasira, watu wenye grudge, watu hawana msamaha, watu yani uokovu hakuna. Lakini hivi vikiwa watu watakuwa yani kabla yani utafika okay, amenikwaza lakini wacha tu hiyo kitu tupitishe. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kuendelea kukaa hapo na Yesu anakuja atanikuta hapo na mahasira. Haleluya. Ndiposa jana niliwaambia siku hizi uokovu wa leo una tofauti. Watu hawaokoki kwenda mbinguni, watu wanaokoka kupata vitu. Tuko pamoja? Wamesahau. Lakini mimi wakati nikiokoka mimi nilikuwa naona hata kama Yesu anakuja, hata nilikuwa naona mwaka huo ujao hatutakuwa duniani. Nilikuwa naona tunaenda heaven. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kazi tu, Bwana Yesu usiniache. Bwana ukija usiniache. Sasa hii watu waombaji Bwana Yesu ukija usiniache. Watu wanaombaga tu mashamba, Bwana. Baba nataka mamloko. Haleluya. Unabadilishiwa kile cha muhimu na shetani kwa sababu wewe umekuwa mtu wa mwili. Wa mwilini, roho hayuko. Tukiwa watu wa mwilini utatafakari vitu vya mwili, utawaza mambo ya mwili, lakini wakati roho anapokuja tunaanza kuangalia mambo ya nini? Ya roho. Tuko pamoja kanisa? Bwana Yesu asifiwe. Naenda kwa haraka, wewe nipate tu hivyo. Leo sitaongea sana maana tuna vitu vingi na nataka tuwe na muda wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mengine tu. Fadhili. Unakuwa mtu wa kufadhili. Kufadhili ni kufadhili watu. Kufikiria vile unaweza mtendea mtu mema. Bwana Yesu asifiwe. Ushawahi tu ukafikiria fulani tu naweza mtendea mema, naweza mfanyia kitu. Yaani kumfadhili mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni tabia huo. Alafu nyingine ni nini? Uaminifu. Uaminifu ni kitu cha muhimu sana. Katika uaminifu katika maisha yetu, katika mambo ya Mungu, uaminifu hata kwa sehemu hasa za kwanza. Tukifika mambo ya fungu la kumi, hapo ndio tunaanguka sote kwenye wokovu. Haleluya. Maana uaminifu hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Sasa uaminifu, naenda kwa haraka. Upole, lazima uwe na upole kwenye maisha yako. Kuna ule upole wa kimungu, si ule upole wa kibinadamu. Huyu Roho Mtakatifu hapa, hili tunda linaongea kuhusu upole wa kimungu. Haleluya. Biblia inasema basi muwe wapole kama Bwana Yesu asifiwe. Kama ua. Hivyo tuwe wapole. Ua lina upole, lina utaratibu, na ukiliangalia limechanua. Bwana Yesu asifiwe. Kiasi. Haleluya. Kiasi. Maandiko yanasema tuwe na kiasi kwa kila kitu. Kiasi. Haleluya. Kiasi. Kiasi ni kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi hawana kiasi. Nelson akinifungulia mlango basi mimi hata kama yuko mimi naenda napandisha miguu yangu kwake na neema napita, maana sina kiasi, kila dakika niko huko.
Haleluya. Kiasi. Haleluya. Ndugu akija, sisi ni wandugu tumeokoka, lakini kuwa na kiasi, bila kiasi utakwasa mwingine, maana umekosa kiasi. Kiasi ni kiasi, yani kufanya kitu kwa kiasi. Kuna mahali unakaa kwa kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Huko mimi nagusagusa, Roho Mtakatifu akikujaza atakufundisha hayo yote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kiasi juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Ushasikia? Juu ya mambo kama hakuna nini? Sheria. Tunahitaji leo ni siku ambayo tutambue kazi za nani? Za Roho Mtakatifu ndani ya maisha yetu. Kuna kazi nyingi sana. Namba 2, tunaenda kwa haraka sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Usipojazwa na Roho Mtakatifu, Mungu hawezi kuona Mungu hawezi kuona matunda katika maisha yako. Hiyo ndio hatari moja. Kama hauna Roho Mtakatifu, Mungu anapokuja kuangalia matunda haoni. Tuko pamoja? Na ndiposa unaweza kuona watu tukikosa Roho Mtakatifu. Na leo nina maombi, mimi najua wewe utatoka hapa leo, kila mtu atajazwa, maana ninajua kwamba ni Mungu na ni mapenzi ya Mungu wewe ujazwe. Tuko pamoja? Sema ni mapenzi ya Mungu. Hebu ongea kwa ujasiri, ni mapenzi ya Mungu mimi kujazwa na Roho wake. Maana jana nilikwambia usipojazwa na Roho wa Mungu wewe si wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe si wa Mungu, na kuna vitu vya Mungu utakosa hata mbingu na ikosa. Maana Biblia inasema, Bwana Yesu asifiwe, si kila asiye na Roho wa Mungu huyo si wa Mungu. Usipokuwa na Roho ya Mungu utakuwa na roho ya nani? Ya dunia ama shetani. Bwana Yesu asifiwe. Na Roho wa Mungu anakutia muhuri ya kwamba wewe ni wa mbinguni. Tuko pamoja? Kwa hivyo yatakana ukiwa hapa duniani akili yako iwaze mambo ya mbingu. Kila huduma unapofanya unaifanya kwa mbingu. Ndiposa Biblia inakwambia ya kwamba lolote utalifunga dunia, mbingu itafunga. Lolote yaani wewe umekonektiwa na mbingu na Holy Spirit. Ni kama hujielewi. Haleluya. Unakonektiwa, yaani wewe ni wa mbinguni, wewe ni mali ya mbingu. Mbingu inakutambua. Kwa nini? Kuna Roho Mtakatifu amekuunganisha na mbingu. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kama Roho Mtakatifu anaweza kutuunganisha na mbingu, kuna roho wa kishetani anamuunganisha mtu na kuzimu. Sawa? Na hata akiongea ama akiomba, unajua pia wao wanaomba kwa ishara, wanaomba, wanawasha ubani, wanawasha udi, wanawasha vitu za kunukia, wanapenda marashi, alafu sasa ndio Mungu wao anashuka pale. Haleluya. Lakini wetu anashuka tukiwa na ujazo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Twende kwa haraka kidogo. Luka. Nimesema Mungu anapokosa kuyaona matunda, haise inakuwa ni hatari hata kwa maisha ya Mkristo. Lazima ukiwa Mkristo, lazima ujue Mungu anatarajia uzae matunda. Mungu anataka kuona matunda kwako. Kweli ni kwamba tumekaa kwa muda hatuna matunda, na ukikosa matunda unakosa kitu kizuri sana. Mlango wa 13, kitabu cha Luka mlango wa 13, nasoma 6 mpaka 9 kwa ajili ya wakati wetu. Inasema hivi: akanena mfano huu, mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akatafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunza wa shamba la mzabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mti huu nisipate kitu. Ukate, mbona hata nchi unaharibu? 8. Akajibu akamwambia, Bwana, uwache mwaka huu nao, hata niupalilie, niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo ukate. Unajua kuna watu wanakatwa maana Mungu alikuwa na matarajio kwao na Mungu haoni tena matarajio. Tuko pamoja? Mungu alikuwa na matarajio na sasa Mungu haoni matarajio, matunda hamna. Sasa Yesu ndo anatoa mfano. Alikuwa anatoa tu mfano, lakini hamaanishi juu ya mti. Yaani anamaanisha juu ya tunda la Roho Mtakatifu. Ati ya kwamba mtu mmoja alikuwa na mtini wake, mtini.
Wake. Akaenda, yaani wewe unaweza kuwa tu na mti wako mmoja. Anaenda akaangalia, mwaka wa kwanza hajaona tunda, mwaka wa pili hajaona tunda, mwaka wa tatu akaenda akamwambia yule mtunza bustani, huu mti kata, sioni faida yake, maana ni tasa, hauzai. Yule mtu wa bustani akamwambia, Bwana nakusihi, naomba unipatie mwaka huu, niutilie samadi, niuongezee, niende. Sasa hii Ruto ameshukisha samadi, haleluya, kutoka 7,000 sasa imekuja 2,000. Niende nichukue mbolea niweke, nichukue nini fertilizer niweke, nichukue madawa, ni akili upruni, yani ni ufanyie kazi, nipatie mwaka mmoja tu. Ukizaa vema, usipozaa kata. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye maisha yetu wakati mwingine tunafikiria kumtumikia Mungu ni kama tunamfanyia Mungu favor. Lakini hujui Mungu amekuita. Kuna watu wengi angewaita na wangefanya vizuri, lakini ameacha Biblia inasema hakuchagua vyombo vyenye heshima, alichagua vyombo vilivyodharauliwa. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema alivichagua vyombo dhaifu. Kwa hivyo ni kuonesha kuna vyombo vilikuwa na nguvu, lakini Mungu hakuviona. Mungu akachagua hichi chombo tu kidhaifu. Na ndiposa unaona hata Musa alipoitwa na Mungu, sikia vile anaambia Mungu, Mungu mimi sijui kuongea. Mimi Mungu si ungechukua Haruni, lakini Mungu anamwambia mimi nimekuona wewe, labda Haruni akusaidie tu kweli, lakini wewe ndio nimechagua. Mungu siku zote achagui mtu ambaye yuko qualified. Mungu chagua mtu aliye na madhaifu fulani. Haleluya. Pengine wewe si tajiri sana, pengine si kisomo kikubwa sana, pengine si mtu ambao umetoka kwenye familia tajiri sana, pengine yani kuna vitu vingi Mungu ameangalia akakuchagua. Kwa hivyo wakati hautendi kile kinapaswa utende, unakosa kujua kile Mungu amekushika. Bwana Yesu asifiwe. Unakosa kujua upendo wa Mungu kwenye maisha yako, maana hatumtumikii Mungu kama tunamsaidia, tunamtumikia Mungu kama dhabihu tunatoa ya kumwambia Baba asante kwa kuniona na kunichagua. Haleluya. Kwa kuniona na kunipa hii fursa. Wacha nikwambie, utumishi wowote unaofanya, uwe ni kiongozi, uwe mzee wa kanisa, uwe hiyo ni fursa Mungu amekupatia. Haleluya. Na ukiwa kiongozi, ujue Mungu anakuangalia sana. Na ukiwa ni kiongozi na ufanye majukumu yako, hata unayaondokea yale majukumu, Bwana Yesu asifiwe, ni hatari. Kwa sababu Mungu anasema, si uangalie maandiko anasema nini? Wakati Mungu si alituma Samueli katie nani mafuta? Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatuma Samueli, nenda katie. Alafu mahali inafika Mungu anasema najuta kwa kuchagua nani? Sauli. Maana kile nilitarajia kwa Sauli sijapata. Mpaka Mungu anasema haya, toka. Nenda katie sasa mwingine nimemuona ambaye roho yangu inapendezwa. Sasa ni nani? Ni Daudi. Juzi nilikuwa naambia kuna mtu mbadala, ukikosa kuna mtu mbadala. Wanaitwa nini wale mbadala? Jogoo wanaitwa nini? Jimmy wanaitwa nini wale mbadala? Nilikuwa naongea hapa. Sawa. Wako hapo tu wanafanya homework. Jimmy akishindwa mimi naingia. Haleluya! Kuna watu mbadala. Usipotekeleza Mungu hana hasara. Wacha si unasikia hapa anamwambia kata hiyo mti. Kata. Yule jamaa, wacha nikwambie, huyo ambaye anasema Baba nipatie na hii mwaka ni Roho Mtakatifu anakuombea. Maana Biblia inasema Roho Mtakatifu ni muombezi wetu. Na hata kama ni muombezi wetu bado unahitajika kuomba. Si unaomba tu Baba katika jina, asante na yale mengine mimi mdhaifu, Roho Mtakatifu omba. Kila siku nampatia kazi ya kuomba. Kuna wakati hata omba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unapoomba Roho Mtakatifu huja kututia nguvu. Kwanza kwenye maombi yako lazima umwambie Roho Mtakatifu, mimi sijui kuomba, niongoze. Niombe sawa sana mapenzi ya nani? Ya Mungu. Unaweza kukumbuka juu ya Isaka. Isaka alipotaka chakula, Bwana Yesu asifiwe, alituma nani? Esau. Lakini angalia mama yake Yakobo anamwambia, mimi najua staili ya baba yako anayotaka. Lazima sasa mimi nikimwangalia yule mama yake ya Yakobo alikuwa anakaa nafasi ya Holy Spirit, anajua mapenzi ya baba na mwana vile atawaunganisha. Bwana Yesu asifiwe. Na unaona mpaka Yakobo alikuwa anaogopa, anamwambia baba, Wanitafutia laana, na baba akinishtukia anasema akikutukia laana iwe juu yangu. Roho Mtakatifu kuna madhaifu yako ameyabeba mengi sana. Ndiposa hujaangamia. Ni vitu ngapi umepitia, ni mambo ngapi umefanya, lakini bado favor ya Mungu tu inakaa juu yako. Si kwamba wewe uko very powerful. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu uko na Roho Mtakatifu, bado anakutamani. Maandiko anasema Roho Mtakatifu anakutamani kiasi cha kuugua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wacha nikwambie hivi tunavyoongea habari za Roho Mtakatifu, anafurahi sana. Anafurahi sana. Kwa maana anajua naenda kupata watu ambao nitawekeza ndani yao. Wacha nikwambie, baada ya ujazo Roho Mtakatifu kuna vitu atawekeza. Kuna watu watawekezwa roho ya, wataanza kuwekezwa unabii. Kuna watu watawekezwa karama ya imani. Kuna watu watawekezwa karama ya uponyaji. Kuna watu watawekezwa karama ya maarifa. Kuna watu watawekezwa, yaani kesho nimekwambia nazungumzia juu ya hizo karama. Bwana Yesu asifiwe. Ziko karama. Sikia, tofauti ya karama na kipawa. Kipawa ni mtu anazaliwa na kipawa, lakini karama ni Roho Mtakatifu. Hizo ni kazi Roho Mtakatifu. Wewe hukuwa kitu, ulikuwa black, yani zero zero. Halafu Holy Spirit anapokujaa anakupatia sasa karama, unaanza kuwa nabii. Haleluya! Anakupatia karama ya ualimu, anakupatia karama ya uinjilisti, anakupatia karama. Ziko karama ambazo Roho Mtakatifu ataachilia, na ndiposa kanisa kama halina nafasi ya kufundishwa juu ya Roho Mtakatifu, vipawa vingi vitakuwa vinalala church. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanategemea kipawa kimoja cha pasta peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vipawa vikimwagwa hapa, pasta atapumzika. Bwana Yesu asifiwe. Bora wale watu wamejaa Roho kabisa watatenda, maana watajua hapa ni kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Sasa unapoangalia hapa Yesu anaongea juu ya huo mti, akasema nimekuja mwaka wa tatu, nimekuambia kwamba tunapokosa kuzaa matunda tunapata hasara sisi, si Mungu. Kwa hivyo ni bidii yako kuzaa matunda yanayopasa toba, matunda mema, matunda. Ndiposa Yesu anasema mtawajua kwa matunda yao. Kuna mtu akiongea tu hivi unamsikiza, unajua huyu ni mtoto wa Ibilisi, huyu hata tuko naye, maana matunda nayo ya Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingine huhitaji roho, unahitaji tu kujua huyu si mwenzangu, hata kama tuko naye church. Haleluya. Maana ile anaongea si matunda ya Kristo, hana neno la kumtia mtu moyo, ana neno la kuvunja mtu moyo, hana neno la kuencourage, hana neno la huruma, hana neno la msamaha, hana neno la Bwana Yesu asifiwe. Yeye amebeba makwazo ambao huyo si roho wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Naenda kwa haraka. Pia anabadilisha kutoka katika tabia za kawaida kuingia katika tabia za kiungu. Unakuwa, Bwana Yesu asifiwe, unakuwa na tabia za kinini? Za kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anabadilisha, anakutoa. Hiyo ni kitabu ya Petro wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Petro wa pili mlango 1. Bwana Yesu asifiwe. Sikia Petro wa pili mlango 1 kuanzia 4. Sikia vile inasema. Inasema nini? Inasema hivi: tena kwa hiyo ametukirimia ahadi kubwa mno. Huyo Roho ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya umungu. Haleluya. Mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Tena ametukirimia ahadi. Kuna ahadi za Mungu haziwezi kutimia kama Roho Mtakatifu hajakujaza. Kuna vitu vingi ambazo wewe unahitajika upate, lakini hivi vitu vinapatikana kwa wana wa Mungu. Unasikia siku moja Yesu alitembelewa na mama mmoja. Yule mama akamwambia, Bwana, nipatie, mtoto wangu ni mgonjwa, naomba. Yesu akamwambia, chakula cha watoto hakipewi majirani. Akasema hata mbwa zinakaa chini ya meza, mimi ni kama mbwa tu, acha nikule hiyo makombo. Yesu akaangalia akamwambia, wewe mama una imani, kumbe makombo pia inaponya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaona kuna baraka ni za wana, uponyaji ni wetu, Uzima ni wetu, furaha ni yetu, neema ni yetu, kila kitu, utajiri wa Mungu wote. Wewe hujapewa utajiri nusu ati kwa sababu wewe ni mshirika unapewa nusu na basi. Utajiri ni wa kila mwamini. Bwana Yesu asifiwe. Utajiri Mungu ametupatia. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, narejelea tena 4. Tena kwa hiyo ametukirimia. Unajua kukirimiwa ni kulipiwa. Yaani ni kama na kuingiza hoteli na kuambia kula bili niletee. Haleluya. Wewe tandika. Oh, nataka spaghetti tandika, nataka makoronya tandika, nataka kuku za kuzunguka tandika, nataka sijui nini tandika. Haleluya. Bili niletee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajuaga kuna mtu anaenda hotelini kabla hajaitisha chakula anaitisha menu kwanza. Na anachukua 1 hour akitafuta. Hey, 300 no. Anatafuta 50. Bwana Yesu asifiwe. Anatafuta, halafu mwisho unasikia kata chapati mbili na uchafue basi. Na akifika kila mahali anachafua hewa. Haleluya. Maana alikula chafu. Bwana asifiwe. Wakorintho wa kwanza mlango wa pili. Unajua nang'ang'ana kwa sababu kesho sitaki kurudi hapo. Nataka tuende mlango ule wa pili. Tuko pamoja? 12, 13 mpaka 15. Sikia, inasema hivi: lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa. Ushasikia? Sababu ya muhimu kubwa ni kumpokea roho ili makusudi upate kuyajua tuliyokarimiwa. Kukirimiwa nimekuambia ni kile ni ile kitu umekwisha lipiwa. Unaambiwa kula, kunywa. Ndiposa unaweza fika mahali ukiwa mgonjwa unasema, Bwana, kwa mapigo yako mimi nimepona, maana ulinikarimia uponyaji. Haleluya, umenikirimia uzima. Kuna mtu anakutangazia utakufa, unamwambia sitakufa, nitaishi, nitasimulia, maana kuna ile power ya Holy Spirit, unakataa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unasema hakuna kufa mtu hapa, nimekataa, kwa sababu tumekirimiwa, uzima wetu umefichwa ndani ya Yesu. Haleluya. Yesu anakuwa kama kuku ametufunika kwenye mabawa yake, tuko salama kwake. Kwa hivyo adui akirusha mshale wa kutufisha moyo, una maneno ya kumwambia. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nilikwambia wakati nilikuwa nakwambia jana, dada mmoja akaenda usi na akiwa usi ameingia kwa daktari, na daktari anaandikia watu magonjwa, anaandikia watu madawa. Wewe waumwa na nini? Naumwa na nini? Lakini daktari alipomwangalia alimuuliza swali la kwanza, unaenda kanisa? Unashiriki wapi? Mimi ninashiriki Katoliki. Ushawahi kwenda kwa waombaji kwa ajili ya tatizo hili? Akasema sijawahi. Basi tafuta waombaji. Akasema lakini nasikia nakuandikia dawa za maumivu, nakuandikia. Lakini sio, wajua lazima kutie moyo tu na dawa za maumivu, lakini anajua hii dawa ni ile tu ya kukufanya, maana wewe ni binadamu umezoea vitu vya kuona. Haleluya. Lakini anafunua ya kwamba hili tatizo ili alituhitaji sisi. Kuna madaktari bingwa kule nchini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna yale ambayo yanahitaji daktari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wale ambao wanaofahamu wanakuambia kabisa hii ushawahi, hata anakuuliza kwa hekima, unashiriki wapi kanisa? Ushawahi kwenda kuombewa? Jaribu basi maombi. Jaribu, maana hawezi kukuonyesha kwamba pale umeenda makosa, maana unaweza kuleta hata kesi zingine za kushtaki. Tuko pamoja? Kwa hivyo anatumia hekima ya kukufungua ufahamu wako ya kwamba pamoja na dawa, pamoja na kukulaza, pamoja na kukupatia matibabu, lakini pia engeza na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sijui kama tutamaliza leo hii. Wacha tuache. Nimejaribu lakini inashindikana. Haleluya. Sasa twaeni nira yangu mjifunze kwangu, maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Tuko pamoja? Nira ya, yaani mzigo wa Yesu ni mwepesi. Kazi mzigo wa Yesu na wewe kuwa mwombezi, kuwa na ushirika, yaani kaa na yeye. Haleluya. Haleluya. Yaani kazi yake ni ya shetani ni ngumu sana. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kwa haraka sana maana muda ni mchache, tutumie vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana libarikiwe. Kazi nyingine ya Roho Mtakatifu ni kukufunulia mafumbo ya Mungu. Unaona, huyu Roho Mtakatifu ana kazi nyingine ya kufunua mafumbo ya Mungu. Kuna vitu huwezi kuvijua vya kiroho, hata ndoto zingine huwezi kuzielewa, zinahitaji ufunuo wa Roho Mtakatifu. Na huyo ufunuo hapo ndio tunapata katika Wakorintho wa kwanza mlango wa Wakorintho wa kwanza mlango wa 2:10 inasema hivi: lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Unasikia? Roho Mtakatifu anakufunulia. Kuna watu wengi, Bwana Yesu asifiwe, kuna ndoto zingine hata ukiota Roho Mtakatifu atakufunulia. Haleluya, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na dada mwingine alikuwa kanisani akawa wa praise and worship, lakini yule dada kuna kitu kimoja kilikuwa kimemshinda. Nini? Ulevi. Lakini ungekutana naye hungejua. Alikuwa ako na kawiski kake kwa nyumba, jioni anapiga ndio analala. Na yule dada akawa anaomba sana, Mungu, yani niondolee hii hali ya Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kitu ambacho, kuna vitu vingine Mungu anaweza kuviondoa kulingana na ile grace tofauti tofauti ambazo anaziweka. Kesho tutaanza kuziona hizo karama mbalimbali ambazo ni zote ameweka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku moja pasta alipolala akaona maono, yani akaota ndoto ya kwamba ametembea kwa nyumba ya yule dada, na alipotembea nyumba yake, akitembea kwa korido akakuta chumba cha yule dada kiko wazi, lakini ndani kilikuwa kinatoa harufu ya pombe sana. Alafu pasta alipochungulia akamwona amelala vibaya. Pasta akapita akaenda akakuta mtu mwingine, akasema nimepita pale kwa kile chumba nimekuta dada fulani amelala vibaya, sijui nani atamsaidia kumweka vizuri. Unaona? Sasa akasikia sana harufu ya pombe, lakini pale alipoamka kwenye ndoto, akauliza Mungu, hii ndoto maana yake ni nini? Hebu nipatie hii ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo ndoto haikupatia huyo pasta amani. Asubuhi alipoamka akapigia huyo dada. Akamwambia, dada, Bwana asifiwe. Amen. Unaendeleaje? Anaendelea vizuri mchungaji. Akamwambia wakati niliota ndoto. Ndoto gani mchungaji? Niliota ndoto ati nimekuja kwako. Lakini kitu kilishangaza, kwenye rumu yako kulikuwa kunatoa harufu ya pombe. Yaani nikawa naona alafu umelala. Yule dada akaanza kulia na ni kwa siku. Akamuuliza, unalia nini? Akasema, pastor, hiyo kitu imenisumbua, hata nimeng'ang'ana kwa maombi haijawahi toka. Pastor akamwambia njoo. Akamwombea deliverance, hilo pepo likamtoka, maana lilikuwa limerushwa ili kumregesha nyuma. Na toka siku hiyo hiyo, unaona Roho Mtakatifu anaweza funua vitu kwa jinsi za kitofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kesho utaweza kuelewa karama za Roho Mtakatifu na vile wakati mwingine hata Mungu amekutumia wewe bila kujua. Na utaanza kuona kumbe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haya, twende kwa haraka haraka sana. Huyu Roho Mtakatifu tumesema anafanya nini? Anatufunulia. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote. Unasikia Mungu anatufunulia sisi kupitia nini? Jamani, anatufunulia sisi kupitia nini? Roho. Bila Roho huwezi. Unakumbuka habari ya Yesu na Petro. Yesu na Petro, kitabu cha Mathayo. Hebu angalia hapa Mathayo, kitabu cha Mathayo, tuko pamoja, mlango wa 16 16 16 16 inasema nini? Sikia vile inasema. Simioni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simioni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia, bali Baba yangu aliye mbinguni. Haleluya. Nami nakwambia sasa, angalia, kuna wakati Yesu alikuwa anauliza watu husema mimi ni nani? Watu husema wakasema, watu wanasema, watu wanasema, watu wa mataifa. Je, nyinyi? Wakati Petro alimtambua Yesu akamwambia, si damu na nyama, ni Baba yangu aliye mbinguni. Amefanya nini? Amekufunulia kupitia Roho Mtakatifu, anakufunulia.
Amen.
Wajua mambo ya kufunua ni nini? Sikia, unaweza kuwa uko mahali ukasikia wazo la aina fulani limekuja. Wazo tu.
Bwana Yesu asifiwe. Ninakwambia ukifanya hivi na hivi ama ondoka hapa. Yaani Roho Mtakatifu. Na unapoondoka kuna kitu kinatendeka pale. Ni Roho Mtakatifu amekuondoa. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu tunapojazwa anakuwa karibu nasi, na ukiwa muombaji hakika maisha yako itakuwa ya raha. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa muombaji maisha yako itakuwa ya starehe. Yaani kuna vitu Mungu atakuwa anakutayarisha kabla. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inasema Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Haleluya. Roho Mtakatifu anakufunulia. Roho Mtakatifu anakuongoza. Jina la Bwana libarikiwe. Roho Mtakatifu anafunua. Naenda kwa haraka kidogo.